BMG, pamoja daima.
Kama we una mpenzi wako anakutishia maisha, naomba usome ishara, na kama ana silaha njoo useme kwa mkuu wa mkoa kwamba mimi nimetishiwa na silaha, ili tupokonye hiyo silaha. Lakini inawezekana ni bunduki, lakini kuna panga. Kama kuna panga pia litoke kwenye nyumba. Mke apigwi na silaha, mke anapigwa na doti la kanga mpya au busu. Ukiona unapigwa na ngumi, ujue hali imebadilika, umo unahitaji msaada wa serikali. Tunaelewana wapenzi? Wanaume wote ndio fujo zao za namna hiyo. Akikasirika na kupiga na doti na 500,000 hapo anakurushia au kamilioni, anakuambia mwanamke acha ukorofi. Kwa hiyo na mimi nawaombea wote waandishi wa habari walioko hapa, yuko mmoja anamfahamu hapa anatafuta mchumba. Mungu akubariki upate mchumba anayekupiga kwa hela, kwa doti, kwa vitanga, sio makofi au kukutishia hivi. Kwa hiyo waandishi wa habari, haya yasiwakute na nyinyi mkakaa kimya. Umma ujue kwamba maisha ni mazuri. Mungu ametupa vitu vizuri. Tumshukuru Mungu mchana na asubuhi. Tuwe watu wa ibada ili tuweze kuwa na nguvu za kupita kwenye nyakati ngumu. Hii inawezekana pia. Usikae kimya. Yaani watu waondoe sasa kujifungia kwenye vipindi vigumu mno. Na siku hiyo moja akina mama wawili waliuawa na waume zao hapa hapa jiji la Mwanza. Kwa hiyo jambo hilo mimi limenisikitisha. Ni vijana wadogo, maisha yamepotea, wameacha watoto. Sasa nini kimetokea hapo? Tukubali kuachia na kukamata. Tunaelewana jamani? Kama unapata fursa ya kukamata kizuri, hata kukiacha pia kiwepo, ili ukamate kingine kizuri zaidi. Tunaelewana jamani? Hii ipo hata kwenye misahafu pia ipo. Tunasoma vibaya baadhi ya mistari. Kuuana ni dhambi. Tunaelewana jamani? Nimesema nitoa usia, lakini wengi ni vijana pia wanaofanya haya mambo, sio wazee. Kwa hiyo wazee ni dawa pia. Kwa hiyo niwapigie debe wazee hapo wachache. Ukipata mtu mzee mzee kidogo kama mzee wa huyu hapa, hao wazee wanajua kutunza, hawapigi, hawana mateso. Kwa hiyo muepuke sana kukimbilia watoto wadogo. Ni shida ukiolewa na mvulana, olewa na mwanamume. Jamani, asanteni sana.